Godi, taarifa za kuibiwa mnazo?
Kuibiwa?
Haujasikia?
Kuibiwa nini? Yani mimi sijaibiwa
Bwana, inasemekana mmepokonywa airport.
airport.
Eh.
Sisi hatuwezi kupokonya mchezaji na Madunduka sio na nani. Hamna timu yoyote hapa Tanzania kutopokonya si mchezaji.
Bwana, ile namba 6 inasemekana amepokonywa na Madunduka.
Nakwambia tena, hakuna timu Tanzania hii ya kuipokonya mchezaji Dar es Salaam Young Africans. Sababu ya kwanza, mchezaji yote wa kigeni unayemtambua wewe ambaye anasajiliwa chini ya uongozi wa Engineer Hersi Said, jambo la kwanza huwa anafanya hivi. Engineer anatoka Tanzania tayari ana muamala wake wa kutosha, ameshafanya mawasiliano na mchezaji husika, anachoenda kule anaenda kubagaini deal, anasaini kandarasi kabisa huko huko ugenini, sijui unanielewa. Akimaliza anawaambia sasa tunafunika haya makarabrasha, alafu tutatulia sisi ndio tutatangaza siku gani tunakutangaza lini uje nchini, lakini tayari ukiwa na kandarasi yako.
Umeshaila.
Ukimwona mchezaji wa mchongo anakuja airport hajasaini na timu yoyote, yani ndo kaja kutafuta timu, huyo sio mchezaji, huyo mchezaji wa kupigwa. Mchezaji kabisa wa kigeni hauwezi kwanza kumtumia nauli, kwa sababu sisi watu ambao tumesoma Cuba, hata nyinyi tuliopo hapa sasa hizi tuna discuss ni wanaume na wanaume wengine inawezekana wako nyuma ya kamera. Sasa hizi ukipigiwa simu na mchumba ukaambiwa hebu nitumie nauli nije, bado unatuma. Yaani unatuma nauli, unaambiwa mchumba yuko Mwanza, si bora ufuate Mwanza upande naye basi uje naye Dar. Hayo mambo yalishapitwa na wakati ya kuanza kutuma nauli na ya kutolea. Sisi tulishachaga.
Mshavuka huko.
Sisi sasa hivi mchezaji yeyote wa kigeni, sisi tunamfuata huko huko, alafu tunamalizana naye, alafu tunamwambia sasa wewe, kwa sababu mkataba tumeshamaliza na wewe, wewe ndio utakuja Dar kuja kufuata malipo yako.
Leo saa 7 mchana Simba wametambulisha kocha wa magolikipa. Yule kocha baba kaachwa na Azam.
Hivi yule kocha mbona anafanana na Mr Bean? Wewe
Kadena yule Mike Kadena.
yani kwanza kocha bwana wewe kama Mr Bean, mimi nilivyoona nilikuwa najua Mr Bean kapata ulaji wa kuchekesha kwa Madunduka. Kuja kuangalia hivi ndo ananiambia bwana mdogo wake, lakini aliwahi kupita Azam hapa ndo kapewa thank you Azam, kaingia kwa Madunduka, nikasema tena
Hii imekaeje hiyo wanachukua mchezaji ambaye amepewa thank you na Azam?
yani wewe mzee unapewa thank you kule ambako watu wanaona kabisa wanatengeneza, na wewe ndo unabeba ile thank you unaileta upande wa pili, na ulikataa ukasema wewe huwezi kuchukua watu wa thank you. Sasa hizi na wewe umebeba watu wa thank you. Tena thank you yenyewe ya kibabu cha maajabu. Kile na kile kibabu cha Loliondo si bora kile cha Loliondo ndugu yangu.
Bwana, wametambulisha tena yule kocha wa viungo ambaye alishawahi kufanya kazi na Robertinho kwenye kikosi cha Rayon Sports, lakini pia amefanya kazi na huyu striker ambaye alitambulishwa jana, Willy Essomba Onana. Wewe hicho unazungumziaje kwanza huyo kocha wa viungo?
Mimi kwanza mpaka sasa hivi naiona Simba au Madunduka wa hawa watu wao wako kwenye benchi la ufundi wanaishi kwa 10%. Yaani kwa maana ya kwamba yani Robertinho kwa sababu ni Mbrazil, nimeona hata goalkeeper ambaye anataka kumleta pale ni Mbrazil, analeta washikaji zake kama hao ambao wamewahi kufanya nao kazi huko nyuma, lakini sioni mafanikio yao ambayo wamewahi kuyapata watu ambao wanakuja kwa Madunduka. Yaani aletwi mtu kwa sababu ya CV, labda amewahi kufanikiwa nini. Wanaletwa watu kwa sababu ya ushikaji, yani 10% ndio ninachokiona mimi. Kwa hiyo wala kinitishi, mimi nilichokiona na naona ni 10% tu, na waendelee kuishi kwenye 10%. Sisi tunaishi kwenye njia zilizonyooka. Analetwa mtu chuma, na akiletwa mtu anakuja kufanya kazi. Yaani haji mtu kibulebule si uliona ameletwa msoma mchezo hapa Tanzania na Young Africans. Ulimuona kazi yake mpaka timu inafika fainali ya CAF. Ile ndio maana halisi kumleta mtu kwa ajili ya kufanya kazi. Hawa wanaoletwa kwa ajili ya 10%, hata yule golikipa kama atafanikiwa kuingia, yule wa Kibrazili, mimi nakwambia yule ni wa 10%, zitatunguliwa nyingi pale.
Kwamba pale akija sasa yule golikipa Mbrazili Aishi Manula nafasi yake inakuwa mashakani.
Labda kwa sababu ni majeruhi, lakini mimi sijaona goalkeeper kumweka Manula benchi kwenye kikosi cha Madunduka. Yaani huyo Mbrazili mimi kwa nimechungulia, nimeona anavyotunguliwa. Kaka anatunguliwa.
Si wana kipa mpya lakini kocha mpya wa makipa.
Sasa yeye alikuwa golini, alafu alikuwa anacheza timu ya vipofu.
Yeye alikuwa golini, upande wa pili kuna timu za vipofu na bado alikuwa anatunguliwa huyo golikipa kweli.
Wamemtafutia na kocha mwingine kabisa, kocha wa magolikipa huyu.
Kocha magolikipa yeye kibabu, kuruka hawezi. Wewe kocha magolikipa kocha gani? Wewe umemwona kocha magolikipa amadunduka? Yaani kibabu ndio hicho nakwambia. Mimi nilivyomwona nilijua na nilijua Mr Bean. Yaani nilivyomwona tu nikajua huyu Mr Bean. Kumbe ndio kocha magolikipa madunduka. Sasa mrushie pale. Pale pa kupanchua na mkono wa kushoto. Inapigwa pale anakotagia ndege pale. Alafu yeye kocha magolikipa aonyeshe mfano, anaweza kukunjua mbavu ule. Au mnataka wale wanataka sijui wanataka kuwa wagane, sema hata sielewi.
Godi, tunaelekea kwenye pre-season, timu zinaingia kwenye mchakato ule wa maandalizi kwa ajili ya msimu ujao. Simba anaenda Uturuki, Azam anaenda Tunisia huko. Lakini nyinyi taarifa za chini mko hapa hapa. Hii bwana wewe haikupunguzii nguvu?
Kwanza niseme msimu uliopita timu ya mpira ilikaa kambi pale pale Avic Town.
Timu ya Zingine ni timu za nini?
Timu ya mpira. Chana na hizo timu zingine za madunduka. Timu ya mpira, klabu ya taifa iliweka kambi Avic Town na bado ikafanikiwa kubeba makombe matatu na medo ya kafu. Lakini madunduka wakiwa wanazurura zurura tu Warabuni. Saa hizi wametafuta safari ya kwenda Uturuki. Kwa mimi ninavyoelewa Uturuki kwa haraka haraka, ukiwauliza madada wa mjini, kinachopatikana Uturuki cha haraka haraka ni sajari. Labda kama wameenda kuwapeleka wachezaji wao kwenda kufanya sajari, hilo ndio ambalo watakuwa wamelifuata Uturuki. Lakini ukiniambia kwamba madunduka ameenda Uturuki kwa ajili ya kucheza mpira, nchi za kimpira zipo, na kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja, mpira sio kwa ajili ya kuigaiga ovyo ovyo. Wazungu unapowaona wanaenda kufanya pre-season nje ya mataifa yao, wanaenda Marekani, wanaenda Asia, wanaenda wapi? Kwanza moja ni sababu za kibiashara, kwa sababu klabu zao ni kubwa zaidi, ambapo wanakoenda fan base inakuwepo. Lakini timu wanazocheza nazo ni zile zile ambazo watakutana nazo kwenye competition zile ambazo wanashiriki kwa msimu. Kwa mfano, Manchester United akienda Asia hawezi kwenda kucheza tu na wa Asia. Lazima atamtafuta Manchester City, atamtafuta Spurs, Arsenal, atacheza na Barcelona, Juventus, watachanganyika, watakipiga. Lakini malengo ya kibiashara kwa sababu ya uwezo wa Manchester United yanafika kule Asia. La pili, timu ambazo atacheza nazo ni zile ambazo atakutana nazo kwenye mashindano husika ambayo yeye anashiriki. Sasa madunduka unajiuliza, wanatoka hapa wanaenda kufanya pre-season Uturuki. Uturuki kuna timu ya kucheza nayo kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Sasa leo madunduka wakuambieni nyinyi mkacheze na madunduka kule Uturuki mechi ya kirafiki.
Sasa ndio ulikuwa unapaswa kwa mwaliko kwamba wao waingie Uturuki watoe mwaliko bwana, kama ambavyo Manchester United wanafanya, Juventus wanafanya, kwamba mwaka huu tufanye pre-season yetu Marekani, basi wanaenda wote. Kama mwaka huu tufanye pre-season yetu Asia, wanaenda wote. Kama tufanye Australia, wanaenda wote. Sio unaenda mwenyewe. Ukienda mwenyewe kama hivyo kimchongo mchongo, matokeo yake utaenda kucheza kule na kina Itugu Bey, utaenda kucheza na kina Bamsin Bey, sio kina Osmani Bey, ndio matokeo yake utafanya sajari, utarudi huku wachezaji watakuwa huku mauouo tu. Yaani mchezaji anarudi kwa tutashuhudia mengi baada ya kutoka Uturuki. Wapigeni picha vizuri wachezaji wao, watarudi wana mauouo.